Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wanafamilia, mna tekniki za kumnasa Rick Ross?
Mbinu za kijeshi. Unajua bana, inabidi sometime utafute mechanism of defensing, yani unatafuta njia za kujilinda kwa sababu kuna mabaya ambayo wanaongea watu. Kuna watu ambao wanamchafua Hamisa Mobetto. Sasa kujisafisha, sasa unajisafishaje? Inabidi uanze kutafuta na wewe namna ya kujisafisha, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba, unakumbuka kuna kipindi fulani kuna jamaa alikuja akacomment akamtag Rick Ross akasema kwamba hivi huyu ametoa mimba kama 4, huyu amezaa na wanaume wawili tofauti tofauti, na huyu ana mambo ya kishirikina. Huyu aliandika mambo marefu sana, akamwambia kimbia ndugu yangu, kwa Kiingereza, ndugu yangu Rick Ross, kimbia, utakuja kunishukuru baadaye.
Alafu kwa Kiingereza.
Na kama unanibishia basi nenda YouTube kamsearch Hamisa Mobetto scandal, utazipata scandal zake zote mbaya na nzuri. Nenda YouTube. Kwa maana yake sasa mtu kama yule unaona kama anazamilia wivu ule, yani unajua maana yake unakuta ni timu, unakuta hata ni timu fulani au labda timu ambayo wanampinga Hamisa Mobetto.
Yule jamaa naye alijifikiria nini yule? Mtanzania mwenzetu kabisa.
Kwa wakiona kwamba ameshaanza amekuwa karibu na mtu fulani wanakuwa wanajisikia vibaya, sema dau hapa ndo kisha step forward. Lakini hao unasema kwamba unamwombea mwenzako njaa wakati wewe mwenyewe, yani kiasi kwamba ungemwombea mazuri na wewe ungebarikiwa.
Kweli. Sometime kumbe wivu ni mbaya sana.
Wivu mbaya. Kwa hiyo sasa
Kwa maana yake Hamisa sasa hivi anafanya kitu cha kujiprotect. Kwamba bwana mimi nifanyeje sasa kwa sababu watu wameshaanza kumtaja hapa Rick Ross na kumwambia mambo ya ajabu.
anajisafisha. Ya ajabu ajabu, mara yuko hivi. Unajua si sawa, unajua kila mtu ana historia yake. Mange Kimambi anakuambia Rick Ross yeye kishamaliza maslahi queen wote wa Marekani. Alafu wengi wao anawazalisha lakini haoi. Kwa hiyo Hamisa naye ukimchafua kwa staili hiyo ya kwamba Hamisa bana ashazaa na watoto wawili, kila mtoto ana babake. Hamisa ameshatoa si mimba 4, Hamisa si ni nini, zinatoka sio kutoa.
Labda pia hizo scandal ni ndogo sana kwa watu wa Marekani.
Lakini hizo unajua zinachafuaga tu sehemu yoyote ndugu yangu, kwamba huyu hapa ana tabia ya uchawi. Unakuta labda kule hawaamini katika uchawi, lakini ukimwambia uchawi kwamba mchawi anakuwaga hivi na hivi nini, anaweza kukuua akakufanyia, kwa mtu atasema kumbe maana yake unakuja kupata sumu. Kwa unajikuta hata yule mwanamke ambaye wanasema yule nani, yule Tommy, yule ambaye ni mpenzi wake na Rick Ross, ambaye yeye alikarusha akasema kwamba mimi sio mpenzi wake na Rick Ross, nipo single, nishasiwa, shaachana, si hatujui. Anaweza kapelekewa taarifa kwamba ikatumia, akabidi atumie kama fimbo. Kama sasa Hamisa akashafika kwa Rick Ross, kuna watu sasa tumtumie Tommy tumpe taarifa zote.
Kwa anaambia huko, kwa anasema upo na mchawi wako bwana.
Unaona kuna muwanga huko ameshamkimbia huko, yani asivyo kule anasikiaga anaishi msituni kama sokwe, yani haishi na raia kwa sababu washamtenga. Umeona? Kwa sasa Hamisa inabidi atafute namna kujisafisha mapema.
Kweli. Sasa Hamisa bwana ameweza kuandika hiki kitu kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba dating me is a blessing, I don't cheat. Kwamba bwana kuwa na mahusiano na mimi ni baraka kwa sababu mimi sijui nini maana ya kucheat mtu, ya kusaliti kwenye mahusiano.
Okay. Cheat. Kwenye mahusiano.
Kwa akioga na mtu mmoja ni huyo huyo pekee.
Sawa sawa. Anakuwa ni huyo huyo. Kweli.
Sasa kina Diamond, kina Diamond.
Inaonekana yuko hivyo. Inaonekana huwa yuko hivyo.
Sasa Diamond kina Diamond vipi sasa?
Kwa sababu unajua Diamond na yani yeye maana yake yani mpaka pale mtakapokuja kuachana ndo anaenda, alafu ndo anaenda kwa mtu mwingine, lakini yeye kucheat maana yake yupo kwenye mahusiano alafu tena atembea na mtu mwingine, hiyo kitu kwake hapana.
Waliachana. Labda mgombane kwa issue zingine.
Tunasema nehi Kihindi, nehi.
Anasema nehi karunga ho.
Nehi karunga, hapana kabisa. Kwa maana yake yani yeye ukiwa na Hamisa Mobetto utegemee utakuwa naye yeye kama yeye peke yake. Yani wewe utamfaidi wewe kama wewe.
Sawa.
Lakini ni mtu mwepesi sana, mkishaachana atakuwa tena kwa mtu mwingine, kwa sababu tunamuonaga achukua round anakuwa na mahusiano mapya, hachukui round anakuwa na mahusiano mapya. Kwa hiyo kuna watu ujumbe wako wanaopinga, wanasema kwamba kipindi upo na Majizo na Diamond inaonekana mlikuwaga, yani kipindi upo kwa Majizo na kwa Diamond pia ulikuwepo. Kwa maana yake ulikuwa unachanganya pote.
Kumbe ndio inasemekana hivyo.
Wanadai hivyo watu wengine, lakini mimi sina uhakika. Yule ndugu yangu sasa sijui kama alikuwa hivyo, yani unajua
Na sasa hivi wanadai watu pia kwamba bado Diamond anaendelea kuchemsha mdogo mdogo. At the same time bado yuko alikuwa bado na Fred vile vile.
wanavyodai na alikuwa na Fred. Lakini sasa hatuna uhakika ndugu yangu, unajua zile maneno ya watu, kila mtu anaongea la kwake, lakini ndio hivyo tunaweza kusema kwamba Hamisa yeye ndo akasema yuko hivyo kwamba mimi masuala ya kucheat nikishakuwa kwenye mahusiano huwa hayapo.
Ni maneno maneno tu. Nakubali.
Yani tukishakuwa na wewe tumekuwa hivyo mimi na wewe, kwa maana yake Rick Ross ameshapewa taarifa kwamba mimi sina tabia za kucheat.
Labda huenda Rick Ross amwambia, mbona sijasikia kwamba ni wewe una date sana na wanaume kule Tanzania wengi unawachanganya nini? Kwa hiyo akajielezea, Rick Ross kwamba haelewi, ikabidi tena aweke Insta story aandike ujumbe.
Sema kitu kimoja kwa mentality ya Watanzania ambayo tumeshaitengeneza hawa mastaa ni kutoaminika.
Yeah.
Kwamba bwana tunaamini mtu akiwa star lazima atakuwa na tabia fulani hivi ambazo sio nzuri kwenye jamii.
Yep.
Mtu akiwa superstar kutulia kwenye mapenzi ni kasheshe. Ndio maana hata Diamond anakuwa anamshauri kwamba usioe mtu ambaye yuko kwenye spotlight. Hata Liemedi PhD lenyewe linaamini kwamba siwezi kuoa mwanamke ambaye yuko kwenye spotlight kwa sababu hatutapatana. Yeye atakuwa na tabia zake nyingi na mimi pia nitakuwa na tabia, kwa hiyo unakuta hatuendani, au sio?
Mimi pia. Kweli.
Kwa hiyo wanaamini watu kwamba mtu akiwa kwenye spotlight, akiwa star, manake kusumbuliwa ni kwingi, madanga ni mengi, anakuwa na mpenzi lakini bado kona kona zinakuwa ni kibao, kama ambavyo ilikuwa kwa Kajala.
Sana. Nyingi. Okay. Sawa.
Kajala bwana, kipindi ameingia katika mahusiano na Harmonize, watu walisema bwana Kajala ni mtu ambaye hana skendo, mtu ambaye yuko fresh. Lakini Mange Kimambi alikuja kusema kwamba Kajala alikuwa na date na Harmonize, madanga yake yote akaelekezea kwa Paula kwamba yanakuwa anamfikishia Paula taarifa, alafu Paula anazipeleka kwa mama, bwana mtu fulani Ema akasema A B C D E.
Kwa Paula. Kwa mama.
Doni wa magari yule ambaye anaitwa Yusufu amesema A B C D E. Kwa hiyo watu wakasema he, kumbe na Kajala na yeye ana madanga pembeni.
Kumbe ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo nadhani watu hawa master star, skendo hizi za kuwa na wanaume wengi wengi kwao waga ni must.
Kwa hiyo maanake hata kama kweli hafanyi hivyo, ila kwa sababu alafu unajua kutongozwa mtu kama yule, kwa mfano tukimchukulia Hamisa Mobetto, tukimchukulia Wema Sepetu, yaani tuchukue tu mastaa wote ambao wanaonekana kwa ambao yani ni mara kwa mara, hata kwa mfano hata kumchukua tu Elizabeth Michael ambaye yupo kwenye ndoa, yupo kwenye ana ndoa yake, ameolewa, lakini bado kuna watu bado wanang'ang'aniza, unakuta watu wanam-DM, wanamtaka.
Kutongozwa kwao ni mara kwa mara.
Na muonaga nani waga anajaribu Wolper waga anajaribu kupost mpaka zile DMs watu wamemtumia kwamba nakupenda si ni nini, naomba kwa yule waga yeye anawalipwaga, anambia nimeshachoka kublock mimi.
Anawalipua.
Mara ningesema basi kama wewe umeshindikana nipe namba za mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo yani unajua zile yani bado mtu anajua yuko kwenye mahusiano lakini bado unamsumbua. Sasa ifikiaga hatua mpaka anasema sasa hapa nifanyeje? Hapa nishanisumbua sana, alafu anaonekana ana hela. Ngoja tu nimlie. Na ukimlia kuna nyingine ukishakutumia hela yake labda anakutumia na dawa, just mfano anakupa hela ina dawa. Mpaka utakubali kwenda naye tu, unaona. Kwa hiyo watu wana technique nyingi sana kwenye maisha, ogopa sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily.